Hiyo haya tunayoyafanya nchini ambayo leo tumekuja kuyaona hapa, moja, swala la huu mradi wa Apopo ambao ni mradi ambao unatumika kubaini vimelea vya TB kwa wagonjwa wanaohisiwa. Mimi naomba niwapongeze sana SUA kwa hatua ambayo mmefikia. Kituo hiki tumekiona kwamba baada ya kukitembelea kimekuwa kikifanya ugunduzi wa vimelea vya TB kwa kutumia hawa panya, lakini vile vile wameweza kutrain na vile vile kusambaza hiyo teknolojia kwenda kwenye nchi zingine. Tumeambiwa Ethiopia, Msumbiji na recent tumeambiwa Cambodia, si ndio hivyo?
Kule kwa ajili ya mabomu.
Naona. Kwa hiyo hii ni teknolojia ambayo ni mpya, lakini pia imetokana na wazalendo wa kwetu. Naomba nimpongeze Dr. Mgone na timu yake yote na SUA kwa ujumla kwa yale ambayo mmeyafanya kufikia hiyo hatua. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa kweli mchango ni mkubwa wa kudetect hawa TB. Tumeona ongezeko kubwa katika njia mbalimbali tulizonazo zile tatu za kugundua TB. Wao wamekuwa wakiongeza asilimia fulani fulani kwamba huyu alionekana yuko hana TB kwa kutumia microscope. Lakini yenyewe inaongeza, hawa panya wanaongeza zaidi kwamba wale ambao walikuwa hawana TB yenyewe inakuja kuwaona kwamba wana TB. Na verification inafanyika zaidi pia kuhakikisha kwamba walichokiona kweli kuna TB. Lakini sisi hatukuwaona katika zile conventional methods tulizonazo za kugundua TB. Sasa hii mimi inanipa faraja sana kama sekta ya afya, kwa sababu sekta ya afya ni kulinda wananchi wake. Tunapopata kipimo ambacho kinaweza kikagundua wananchi ambao walikuwa hawajitambui au vipimo vyetu vya awali havikuweza kugundua, kingine kikagundua, tunaweza tukawaokoa wananchi wengi, kwanza wao wenyewe kwa kupata tiba na kuwaokoa maisha yao yaweze kuendelea kuwa marefu zaidi, lakini vile vile tunapunguza riski ya kutransmit huo ugonjwa kwa wengine. Tumeona kwa vipimo walivyofanya hivi kwa miaka kadhaa, wameweza kuongeza uwezo wa kudetect kwa sample kwa wananchi 81,000 kati ya zile sample ambazo zilikusanywa. Hiyo ni idadi kubwa sana ya wananchi ambao pengine wangekufa au wangeendelea kuambukiza wengine na kuitia hasara serikali kwa maana ya kutiba, lakini pia kuondoa maisha ya wananchi haraka ambao pengine wako productive. Kwa mimi nimefarijika sana na pia naomba niwashukuru sana kwa hilo. Profesa, kwa kweli mimi sikujua kama mnafanya kazi kubwa kama hii ndani ya sekta ya afya ya kudetect, lakini vile vile mnatusaidia hata kuona magonjwa mengine yanayoibuka kwa urahisi zaidi ambayo yanakuwa magumu sisi kuyagundua kwa njia zetu za kawaida.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.